So mi first of all mi nashukuru nimekuja hapa na ameongea mengi ambayo imenifanya karibu ni yani nilie, unaona. And najua God is going to do a miracle. Najua si rahisi, but with God ni rahisi. Sisi kama binadamu we are just vessels. Sisi ni watumwa tu wa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anatulead, unaona. Mungu ndiye anatuonyesha barabara. Sisi ni kama the nini, Mungu ndio shepherd na sisi ni hao inaitwa aje? Sisi ni
Sisi ni kama
wanakondoo, exactly. Sisi ni kama wanakondoo. Mungu ako mbele atuambie, "Hey, Salim kuja hivi, Lawi kuja hivi, Madhe kuja hivi," unaona. Yeah, so hiyo ndio kinaweza sema. Sisi tu ni tunafuata tu barabara ya Mwenyezi Mungu. Sasa tuko na barabara. Sasa ati Mungu akisema hii iko barabara, sisi tutapiga kona kona. Ah, Mungu akisema barabara, mtu akisema Mungu akisema right ni right. Mungu akisema left ni left. And nashukuru kwa kila kitu ambayo itatendeka hapa kwa kuwa naona mambo iko sawa. Nishaona mambo iko sawa na God is going to do wonders. Mungu anaenda kutenda maajabu leo na tukimwaminia, wanasema kuwa ukimwaminia anatenda. Ukibisha mlango anafungua. Kuna siku ambayo utaenda ubishe mlango ya Mungu ati hey, Mungu niko hapa, nakwambia toka, hujui kuomba, pumbafu. You know, Mungu lazima atakukaribisha, atakwambia kuja, wewe ni mwanangu, japokuwa ulikuwa na makosa hapa mawili matatu, lakini kwa sababu umeomba msamaha na umekuja pia ukabisha, tunakufungulia. Kama ule kijana ambaye aliacha babake, akamwambia babake, nipatie mali niende, mimi sitaki kukaa hapa.
The prodigal son.
Prodigal son akapatiwa mali yake, akaenda akafika mjini, akabonda raka anasa hapa wanawake hapa, mwishowe pesa zikaisha. Akaona hapa nateseka, acha nikatafute kazi wapi? Kwa mtu ambaye ako na hizi manguruwe nguruwe. Akafanya kazi hapo, akafanya kazi, apewe chakula, anakula chakula na manguruwe hapo. Akajiambia, ai, nateseka hapa na babangu huko kuna mali, mashamba, nini, ako na kila kitu, mbona niteseke hapa?
Kuna mali sana, akona kila kitu.
Si nikienda nimwombe msamaha, anaweza nisamea. So si akatoka polepole tu polepole, akaenda akaenda akaenda. Alipokuwa anakaribia, babake akamuona kwa umbali, akasema, na ule si ni kijana yangu, hebu niende nimlaki. Akakuja akamlaki, akafika, akamwambia kuwa najua umeteseka, nilijua ungeteseka kwa sababu bado hukuwa na ile elimu yangu. Akakuja akamkaribisha, akamvalisha manguo ingine, na wakapiga sherehe, sherehe ya kukaribisha mwanake ambaye alikuwa amepotea. The same same thing hapo, Mungu alikuwa anajaribu kueleza kuwa ukimwacha utaenda kuteseka, bado ukirudi kwake utakaribishwa na sherehe au utateseka. Yani in short, Mungu ako na kila kitu. Unaona, hiyo ilikuwa a parable kuonyesha kuwa Mungu the babake ni Mungu na huyo son ni kama sisi. Yeah, so the moment tunamkujia Mungu lazima tutakuwa na furaha, na najua kwa leo madhe atakuwa na furaha, atarukaruka na tutashukuru.
Amen. Amen.
Yeah, kwa kuwa anafaa pia aende kanisani na hiyo ugonjwa hizi atimfanya ati akose kwenda kanisani.
Na she's a prayerful woman which unapata tu shetani ndio ilimweka chini, na tunajua yote yatatendeka leo.
Yes.
Mi naamini.
So with me hapa niko na huwa naita holy water. Unajua anything you have that resembles God unaita holy. So mimi nasema this is an holy water and nilisema acha nikuje nayo kwa unajua kila vita ukienda lazima ukuwe na silaha. Huwezi enda tu vita ati hey, nenda kupigana na lazima uwe na silaha. So this is like hii ni kama silaha, holy water. Na holy water inaaminikanga kufukuza mapepo. Hata nadhani madha anafaa kuwe nayo. Hata akiamka asubuhi na mwaga mwaga nyumba, unajua mapepo ziko kila mahali. Tunaweza toka hivi nasema okay, huyu Salim ndo amefanya hii mambo, acha nirudi.
Enyewe.
Unaona? Na mambo ikuwe mabaya. So nakupatia holy water kuja kupatia kwa mwaga mwaga nyumba, unaona? Ndio hata shetani akiwa hapo nje anasema huku kuna danger. Huku siwezi ingia. You know, tu kama hiyo sasa. So Lawi, I will request you kufanya kitu moja, ulete besheni, then tutachukua hii maji Umwagie kwa mguu. But first before tuendelee, ningetaka tu madhe kama anaweza simama tuone the capability yake ya kusimama ndio tujue what we are dealing with.
Sidhani kama hapo naye atatembea cause si kudanganyi, atatembea. Si ati hata najitetea.
Mhm.
Madhe ako tu sawa, anaongea na kusema ukweli, ukimwona unaweza sema ako sawa. Sasa heri tu nikwambie tu ukweli na fans pia wajue hii kitu sio cha kudanganya. Madhe anaongea of which utasikia akisema tu kila time yako sawa. Juu ni mtu mkubwa lazima afiche tu uso pia. So ukimwambia fanye hivi, maybe utaona venye. Lakini naamini Mungu atatenda. Kwa hivyo
What I will want, Lawi, unajua sisi kama binadamu huwa tunaamini kwa kuona. Unaona? Unaona? Wewe ukiniambia uko na njaa, mimi sitajua. Mpaka nikuone umeanza kuzoroteka, umeanza kukonda konda, najua kweli uko na njaa. Bado ukiwa hapo nimeona uko na afya nini, uniambia uko na njaa sitaamini. Mpaka nione umeanza kukonda konda nini, afya, unaona. So maybe ajaribu.
ni sawa.
Ajaribu cause unajua wanasemanga kuwa wacha jaribu kwanza ndio tujue what next, tujue what we are dealing with.
Amen.
Yeah, kitu kama hiyo. Let her first try. Aweke tu nguvu. Tunaweza kuwa tumekaa hapa na pengine Mungu ashafanya mambo yake yako sawa.
Yenyewe.
Just a matter of kuamini na kumwaminia Mungu. Yeah. So mwanzo unaweza tu amuka. Najua pengine Mungu ashafanya mambo yake na pengine sisi tumekaa kaa tu hapo tunasema hajafanya na pengine ashatenda. Unaelewa? Yeah.
Okay, naweza sema niko na nguvu but kusimama bado siwezi sana. Hata kama Mungu anatenda, bado nasikia niko
Jaribu tu tena tuone, unajua.
nasikia hapana, bado haiwezekani kijana wangu. Vile tu ndio umeingia,
Na Lai maybe unaweza msaidia tuone kama anaweza amuka.
Mungu atazidi ku
Hizi zote nishajaribu sana.
Ushajaribu?
Hakuna kitu sijaijaribu. Na ndio maana nilikuita kuja bro. Na maybe sasa hivi wewe umeona kwa macho.
Yeah.
Sio eti si ulikuwa unasikia akisema sasa niko sawa. Lakini kwa imani ya Mungu ndio maana alikuwa anaongea hivyo. She is a believer and she must have faith.
Yeah.
Yeah.
So nimekuelewa what we will do. Najua huku kuna besheni.
ndio hapa chini.
Besheni tu.
Besheni ni mimi ndo nitakutafutia bro.
Yeah, tafuta besheni cause so Lawi ndio asongesha tumeweza hivi kidogo. So what I want you to do, hebu shika hii sound. Lawi, see you have faith.
I have faith bro.
Uko na imani.
I have faith.
Imani yako iko imara.
Iko sawa.
So
Nataka madhe apone na kwa hivyo lazima niweke tu imani yangu yote. Sawa.
unaenda kutumia, unaenda kuwa ni kama chombo. Ndio whatever that is happening, wasema ati yo Salim this and this ikue. So wewe she's your mom.
She's my mom.
Yeah, I want you to do it by yourself and God is using you. Unaona? God is going to use you and ikuwe tu like another step ndio watu wajue kuwa imani inafanyika kwa mtu yoyote na uponyaji pia ni kwa mtu yoyote. Sio unanielewa?
Kuelewa vizuri sana.
Yeah, so what we will do, utachukua hii first, chukua hii besheni weka kwa mguu yake ndani tu, atoe slippers alafu aweke miguu. Aha. After hapo I will want kuchukua hii maji, fungua, and maybe you can unaweza jiambia kimoyomoyo what the water wants you, unataka ifanye nini, because this is an holy oil, holy water, and whatever kenye umesema midomo yako inafanyika.
So maybe tutanyamaza for something like a minute.
Yes.
Tukiambia kimoyomoyo.
Yeah.
What I believe, God shall do something. And with this water, fans, I'm coming before you. Kwa maombi yenu, muendelee kutuombea, na ingawa ni ngumu, lakini Mungu atatenda kwa sasa hivi, na tunangoja miujiza ifanyike na Mathe atembee namna alivyokuwa akitembea before.
So it is by faith, kila kitu ni imani na mambo inakuwa sawa. I can see mambo inakuwa sawa. I can hear even watumwa wanasema kuwa mambo yake ishakuwa sawa. Watumwa wanafurahia, malaika wanafurahia na wanasema kuwa after this blessings zinaenda kumfuata and she's going to be a brand new woman. Baraka zitakuwa zinaingia, zinaingia. Kile kitakuwa kitaingia kwa hii nyumba itakuwa ni zaidi na itakuwa ni mingi. Unaona? Yeah, na tunashukuru Mungu, mambo itakuwa sawa. Things are already okay. And yeah, mambo ishakuwa sawa. So ni kwa imani, mambo ifanyike, kwa matendo, mambo ifanyike, na ni imani na maombi. Imani bila maombi haiwezi fanyika, na maombi bila imani haiwezi fanyika. Those two lazima ziwe pamoja. That's why unaambiwa kila wakati ukiomba, hata as you are carrying that holy water, lazima uwe na imani, na pia maombi lazima ifanyike. Lazima uwe na imani maji itafanya, na lazima pia maombi ikuwe ndani. Unaona, kwa maisha lazima imani ifanyike. Na vile umeniambia Mother is a prayerful woman, nimefurahia nikaona hapa ni kazi rahisi. This is a small task. Unaona, kama ingekuwa si mtu wa maombi, ingekuwa tena another thing, tena ni kuinua tena imani yake. Unaona, tena ajue tena kuomba, of which ingekuwa something stressful. But vile najua maombi, we are going to do it accordingly na it is going to be an easy task. Hata dakika 2 dakika 3 atakuwa anatembea, atakuwa anarukaruka, hata atakuwa anashika hii ceiling, hata kama ni mbali, but atafika. Naamini Mungu. Unaona, kumwamini Mungu ndio kitu ya busara sana. Ile wakati wa Ayub aliponyang'anywa mali yake yote, wewe imagine Lawi umekuwa tajiri kila yani kwa sababu mzima unajua tu Lawi ni tajiri, ako na pesa yake, ako na magari, ako na watoto warembo, ako na manyumba kubwa kubwa wapi, ako na manyumba Westgate kila mahali. Au tena mwishowe hiyo mali yote ipotee, urudi maskini, ubaki hata una manguo, vidonda zikujie kwa mwili. Unafikiri watu wanaweza sema aje? Wanaweza sema wewe ulikuwa unajiona, sasa ndio hii.
Naweza jipea tu ile character ya Ayubu. Because Ayubu alipoanza alikuwa sawa, mali alikuwa nayo, lakini mwishowe through the testimony that we get inatuambia kuwa Ayubu alienda akakuwa tu kama wale watu tu wenye tunapatanga hapa kwa streets.
Na imagine hiyo kitu na ukuwa pengine una bibi yako. Bibi yako akuja kwambia wewe, tusi huyu Mungu bana, umeteseka hivi, ulikuwa na mali sasa hivi maisha bana, tusi huyu Mungu ukufe.
Bana,
Unaona? But hakukataa, alisema kuwa hii Mungu, huyu Mungu wangu tumetoana mbali, haina haja ni mtusi.
ako na imani.
Naenda yeye ndiye anapatia, naenda anachukua. Aliamini hivyo, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, kumbe ilikuwa ni njama Mungu amepanga na shetani waone huyu Ayub akitusi Mungu aende kwa shetani, akikubali Mungu hiyo ni atabaki na Mungu. Na imagine after hapo alipomkubali Mungu, mali maradufu. Kama alikuwa na ng'ombe 20, hiyo ni ng'ombe 60 zilikuja. Kama alikuwa na manyumba, yani ilikuja ni manyumba mingi, yani unaona. Kama alikuwa na watoto walikuwa wamekufa, wengine walikuja ambao walikuwa warembo zaidi na wenye afya. Bibi mwingine alikuja na maisha ikakuwa sawa, unaona. So that's why nimetoa story yote kuinsist kuwa anything you do, unamweka Mungu mbele, unamshukuru Mungu, na nitaendelea kusema imani na maombi, maombi na imani, imani na maombi. So let us begin. So Lawi, jinsi ninavyoona, wamemfunga, nasikia watu wakisema kwamba amefungwa ili asiweze kuenda kutafuta, unaona, asiweze kuenda kanisani kuomba Mungu.
Yes.
That's why unaona kuwa they targeted the leg, unaona. Shetani anaweza target macho yako, unasema hii macho nataka ni time, usiende kutafuta kitu ya kukula.
Ndio naona vitu vizuri.
Exactly. Anza kana nini miguu ndio usitembee pale pazuri, unaona. So shetani huwa ana target specific places.
Anaweza sema wewe ukue bubu, pengine ulikuwa umesoma, unajua English, unakuwa bubu hapo, English yako yote inakuwa ni bure. Unaona? Yeah, so shetani huwa target some places. So that's why nasemanga kuwa anything you do, anything you want, anything you are going to do, mweke Mungu mbele. Unaona? Kwa hii maisha, life is very complicated. Haujui kesho, hujui leo, hujui in the next minute what will happen. Unaona? You understand? So what I will request ni chukua tu maji kwa mkono. Kwa mkono tu, kwa mkono tu.
Kwa mkono.
Then uko ni kama una sprinkle sprinkle. Uko ni una sprinkle sprinkle. Madhe imani na maombi, imani na maombi.
Mungu afanye kazi.
Yes.
Mungu fanya kazi yako. Mungu fanya kazi yako. Sijui kama uko sawa ama niongeze.
Mara mbili. Mara tatu, mara tatu yenyewe. Mara tatu.
God do your job. Mungu fanya kazi yako. Na kuamini sana. Kuamini.
Yeah, whatever kwamba wanajaribu kufunga barabara aweze kufunguliwa. So pia mkono anaweza weka hivi so that the water can give blessings na kile ambacho alishika iweze kuyeyushwa na iweze kuoshwa.
Pia mara tatu.
Mara tatu ya. Hiyo ni kwanza.
Maji sikuwa ya bure Mungu.
Haitakuwa bure. Ila have faith.
I believe. I believe.
So after that, madhe fanya tu kwa hiyo besheni tu hivi. Alafu mvalishe slippers aanze, najua atatembea. Tubula jaribu kumshika mkono tena tuone.
Ona Mungu.
Watoto wangu.
Lawi, let us first pray. Tuombe, tuombe kwanza. Father, in the mighty name of Jesus Christ, tunakuaminia Mwenyezi Mungu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu.
Wakuamini Mungu. Tutajua.
Magonjwa ambayo yanajaribu kuandama hii boma, Mungu wangu tunakushukuru, tunajua kuwa unaweza kutenda mambo yako Mwenyezi Mungu.
Tenda Baba. Tutende Mungu.
Tumetumia maji jinsi ulivyotueleza, tumetumia kila chombo ile jinsi ulivyotueleza, jinsi unavyosema kuwa imani na maombi, tumefanya hayo yote Mungu.
Amen. Tumeweka imani.
Tunaamini kuwa abishaye mlango huwa abishi mara moja, ila akiendelea kubisha aliye ndani atasikia.
Yes.
Ukibisha mara ya kwanza na ukose kupata jibu, unastahili uendelee kubisha ili mwenye ako ndani asikie Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na tutaendelea kubisha na tutaendelea kubisha mpaka utakaposikia Mwenyezi Mungu. Tunaamini kuwa unatusikia na unataka tu kuona imani yetu kama imani yetu ni ya kukata tamaa. Ila tutakata tamaa, tutaendelea na tutapambana. Amen. Yeah. Hebu tunamrudisha ndani tena ya besheni tena. This time do it tena mara tatu.
Venye tuli.
Yeah, tulifanya.
So mkono zikuwe kando kwanza.
Mkono ziko kando kwanza. Alafu tena mkono.
Mkono. Power. Power. Power.
Nasikia watu wakisema kuwa we are almost there. So mother tena mwaga maji. Tena kama anaweza vaa slippers as you did earlier. Alafu sasa jaribu tena kumwamsha. Baadhi kwa tuna imani, maombi, imani.
Jaribu tu. Mama, jaribu. Jaribu tu, jaribu tu. Jaribu tu. Alafu jaribu.
Yes.
Mungu, najua utatenda.
Yes. Pole pole lai lai pole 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 pole.
Najua utatenda.
Ngoja. Ngoja kidogo. Naweza tembea kweli watoto wangu?
Ah, jaribu, jaribu, inua tu miguu pole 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 pole.
Hebu jaribu kutembea mama. Hebu jaribu kuinua miguu zako.
Pole pole tu pole.
Jaribu kuinua.
Ehe. Ehe.
Ni kweli naweza tembea?
Pole pole tu. Imani tu, imani, imani, imani. Eh. Pole pole tu. Lawi tebusa mwache peke yake, utoe hiyo stool atembee baki huko mwisho.
God has power. God has power.
Naweza tembea?
God has power. God has power.
Pole pole.
Ametuonesha njia.
Sasa tebu mwache peke yake. Tembea, tembea. Ehe. Ehe. Yeah, glory, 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 glory.
Najua Bwana atatenda.
Anatenda wa Bwana atatenda, kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, jua Bwana atatenda.
Najua Bwana najua.
So mi nashukuru sana. Hebu tena rudi tena, rudi tena tuone kama rudi tena.
Ah, asanteni. Asanteni, asanteni. Hey.
Hallelujah, glory. Pole pole tena, pole pole tena,
Oh, Mungu ametenda. Mungu ametenda.
pole pole tena, tena. Glory, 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 glory,
Ah, Mungu asante. Asante Mungu, asante. Asanteni, asanteni sana. Kukuja kwenyu imenisaidia nikatembea.
glory.
Ah.